Alikuwa mamake Yabes alikuwa anaitwa Hakos. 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 Akamwita jina lake nani? Yabes, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Maana tayari Yabes anazaliwa anapewa jina la Yabes kwa sababu mama yake alikuwa na huzuni. Huzuni ikamtafuna sana Yabes, ikamtesa, ikamuonea tangu anapokuwa mdogo mpaka ananyonya na kuwa mtu mzima. Huzuni Yabes imemtesa mpaka alipokuja kugundua, unapokuja kuwa mzima, maanake kuna mambo naamua wewe. Unaweza ukaamua uwe mwenye huzuni au uwe mwenye furaha. Sasa sisi tulio ndani ya Kristo, unaweza ukaamua uwe mwenye huzuni au uwe mwenye furaha. Na ili uamue uwe na huzuni, maanake utakaa bila kuchukua hatua. Lakini ili huzuni yako itoke, maanake utakaa, utachukua hatua kwa imani, utajifunga mkanda, utasimama, utapambana. Yabes alipambana, sema huyo Yabes 10 akamlingana Mungu wa Israeli, akasema lao kwa ungenibariki kwa kweli na kunizidishia roho yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba huyo Yabes. Hii andiko inaonyesha mfano wa mtu wa Mungu anaitwa Yabes. Anatembea na huzuni kwa sababu mama yake alimuita jina Yabes. Maana yake kwa lugha nyingine Yabes maana yake jina hilo huzuni. Kwa anazaliwa ana jina la huzuni. Yabes amekuwa baada alipopata ufahamu akajua yuko Mungu wa muumba mbingu na nchi, aliyeniumba mimi, aliyeumba watu wote, huyu anaweza kuniondolea huzuni. Maandiko anasema Yabes akamlingana Bwana. Kumlingana Bwana maana yake kumtafuta Bwana. Akajifunga mkanda, akaanza kupambana, akasema lazima huzuni ifurike, mimi siwezi kuishi maisha huzuni hii. Maana kila anachofanya huzuni, akifanya biashara atapata huzuni, akifanya kazi yote huzuni, akiona watu wote wanamuhuzunisha. Unakuta mtu anainua maneno ya kukukwaza, kumbe ulimwengu wa roho ulishavalishwa jina lako la huzuni. Wacha mchana leo hiyo huzuni uliovalishwa ifuliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ifuliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nakwenda napata huzuni. Ukiwekewa alama ya huzuni, maana utakutana watu, mtu yoyote utakayekutana naye mtaanza urafiki vizuri, baadaye unaambuliwa huzuni. Oh, unasema labda huyu rafiki yangu sana, kweli hataweza kunifanya kitu chochote. Mnaanza, unafika mbele, urafiki wenu unaambulia huzuni. Wewe uwe na tayari walishanenezea jina lako, wewe uwe mtu mwenye huzuni. Wacha nitangaze leo, Mungu hajaumba huzuni, Mungu hajaumba huzuni, Mungu hajaumba ulie, Mungu ameumba amani na furaha juu yako. Wacha nitamke adui aliyekuwekea huzuni leo ng'oke, achie maisha yako kwa jina la Yesu, achie jina lako kwa jina la Yesu, jina lako libadilishwe. Aseme amina huyu. Yabes akasema haiwezekani mimi kila kitu nachofanya kiwe na huzuni. Biblia inasema akamlingana Bwana, akapiga magoti akamtafuta Mungu wake, akasema Bwana, walau nikumbuke hata mara moja tu, hiyo huzuni sitaki. Na wewe piga magoti nyumbani kwako, unapopita changamoto yote, piga magoti. Mungu anaweza, ataondoa huzuni yako, ataondoa mikosi, ataondoa chochote kinachokutatisha moyoni mwako, ataondoa. Na anaanza kuondoa mchana wa leo hii, anaanza kuondoa mchana wa leo hii, anaanza kuondoa mchana wa leo hii, anaanza kuondoa mchana hii. Walau mara moja. Nimechoka kuishi na huzuni hii, nimechoka kuteseka namna hii. Akamlingana Bwana. Oh, Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akamlingana. Alipomlingana, oh, Bwana akasema, akamjalia huyo Yabesi. Na leo kuna watu wanaenda kujaliwa, kuna watu wanaenda kujaliwa. Akamjalia, akamkumbuka, akambadilisha kutoka kwenye huzuni, Akamuita jina umebarikiwa Yabesi, kwa sababu ulijifunga kigumegume, ukaanza kunitafuta, ukaanza kuniomba, na mimi nabadilisha jina lako. Utaitwa Yabesi tena, utaitwa wewe mwenye huzuni tena, utaitwa uliyebarikiwa, utaitwa uliyeinuliwa. Tangu siku hiyo Yabesi ameinuliwa. Wacha mtu mmoja hapa apate kuinuliwa, wacha mtu mmoja hapa aende kiwango cha juu. Leo ni siku yako, siku ya kuinuliwa kwako, siku ya kutoka kwenye huzuni, siku ya kutoka kwenye mateso yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema mimi nasema amen kubwa na ikatokee. Haijalishi ni mizimu nyumbani kwenu, haijalishi wakina nani walishikilia jina lako wakakuvalisha huzuni. Nataka niambie huzuni iliyo katika nyumba yako, iliyo katika jina lako, iliyo katika familia yako, leo bye bye, leo bye bye, leo bye bye, leo bye bye. Haijalishi jina lako walivalisha utasa, nasema bye bye leo, nasema bye bye. Haijalishi jina lako walivalisha mateso, leo bye bye, leo bye bye, leo bye bye. Haijalishi jina lako walivalisha usifanikiwe, leo bye bye. Tunapovua hiyo, unaenda kufanikiwa, unaenda kuwa mshindi. Aseme amina huyo apokee, aseme amina huyo apokee. Pokea, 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 pokea. Sema amina. Kwa maisha yake akabadilishwa hapo hapo, kwa sababu amemng'ang'ania. Yabesi sisi ningemuona huyu Yabesi ningempa na mkono wa hongera. Yaani mimi nitembee na huzuni, naingia kanisani kila siku nalia. Kila siku nalia. Hey, mateso yataisha lini haya? Nimesikia watu wakishuhudia Yesu anaponya, bwana mimi siponywi. Mwenzako Yabesi akasema yaani leo haiwezekani. Haiwezekani leo. Yaani mimi wanateseka kwa sababu kwa pili nani kwa pili. Teseka kwa sababu. Teseka kwa sababu. Nipe kitambaa changu basi, kiko wapi cha kufunikia kwa kiko wapi? Mimi nateseka tu wakati nyinyi mpo, leta. Nileteni. Wapi? Fanya haraka basi. Leta. Haiwezekani. Yesu ni nani? Nafundishwa kila siku. Haiwezekani. Mimi si mtu wa huzuni. Hata kama mama yangu nilizaliwa kaniita huzuni, sitaki. Sitaki sasa unasemaje? Ondokeni na mambo ya huzuni huzuni. Kinaenda kueleweka. Hakuna huzuni hapa. Kinaenda kueleweka. Hakuna huzuni. Nataka nikwambie hata shetani kabla hujaanza kumkemea anakuangalia tu. Huyu kamwa hivi. Unashangaa ghafla kicheko kinaanza hapo. Tunazungumza watu hapa. Haiwezekani. Haiwezekani mimi wa kulialia. Haiwezekani. Kazi ya kuzunguka zunguka, kesho umepaka lotion sio wapi ya upako wa nane sio. Kesho umekunywa mimafuta kama napoongea rafiki yangu pale Jenifa. Ni mafuta nimekunywa mpaka yamekaa hapa hayatoki. Haiwezekani. Haiwezekani. Nimeomba uvimbe hautoki, haiwezekani. Haiwezekani. Nimeomba mwanangu hajarudi, haiwezekani. Haiwezekani. Alipomlingana Bwana. Alipomlingana Bwana. Alipomlingana Bwana. Alipomlingana Bwana. Alipomlingana Bwana. Jenifa alipomlingana Bwana, akaona mtumishi wa Mungu Gadi, uvimbe ukanyauka, mtoto akarudi. Inawezekana. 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 Uvimbe ukaondoka. Mimi mafuta hakuna, hakuna tena. Tumeamua sisi wenyewe kwenda kwa huyo Mungu aliyetuumba. Haiwezekani tu tunachukua visaidizi kila siku, wakati Mungu yuko hai, anatenda kupitia neno lake, na uponyaji wake ni original, sio kubahatisha bahatisha. Akisema napona, unapona, unapona kweli. Anapohubiri sasa hivi Gadi, maanake ni Yesu anahubiri. Neno hili linafanya kweli, unapona kweli, unainuka kweli, unakuwa mshindi kweli. Weka ameni iwe hivyo wewe. Wacha niache hivi shetani ajue leo.
Majina ya wanangu lazima yafufuke. Wacha nikae hivi hivi, majina ya watu lazima yameremete. Wacha nikae hivi hivi, majina ya watu lazima nyanyuke leo. Mwanangu nyanyuke leo, usio wa kawaida, ukameremete kila mahali. Mapepo watakuonea tena, majini watakuonea tena, mateso watakuonea tena. Haijalishi walikaa njiani wakatamka huyu asipite, leo watakushangaa unapita, maana jina lako linavisha moto unaowakawaka, moto unaowaka. Hutazuiliwa na yoyote, hutazuiliwa na yoyote. Unaenda mahali pako pa juu, unaenda mahali pako pa juu, unaenda kwenye neema yako ya juu, unaenda kwenye heshima yako. Sema amen, wagesheni hivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani leo hatuachi kitu, leo hatutaacha. Nimesema nimekaa hivi hivi, niache hivi hivi, wajue leo kuzimu kinaeleweka. Wajue leo kuzimu kinaeleweka. Wajue leo kuzimu kunaeleweka. Wajue leo kunaeleweka. Leo natikisa hadi mizizi yao, natikisa hadi mashina yao. Waachie jina lako Bwana we, waachie jina lako Bwana we, waachie jina lako. Nageuza jina lako liwe moto sahihi. Yoyote aliyekuwa ameshikilia sasa hivi anza kuteseka, anza kurukaruka kule aliko, anza kuteseka kule. Yoyote aliyesema yupo mikononi mwangu hatatoka, leo anza kuungua mikono yake, anza kuungua mikono yake, anza kuungua madhabahu yake, kwa sababu ameshikilia jina lako, anza kuungua. Walikuweka kwenye karatasi yao wakakufunga, na amuru sahihi karatasi yao ilipuke moto sahihi. Waachie jina lako. Walikuweka kwenye kibuyu, na amuru kibuyu chao kilipuke moto. Kiachie jina lako, kiachie jina lako, kiachie jina lako, kiachie jina lako. Aya, ya, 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 ya. Weka mbele wewe chino. Hii ni injili ya Bwana Yesu Kristo. Amani kwa wote. Habari njema leo zitafikia mjini kwako, nyumbani kwako, mtaani kwako. Nasema walioshikilia jina lako leo, liko jina la Yesu. Mungu aliliadhimisha mno, akalikirimia jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo tupate kupona, kwa jina hilo vitu vyote vya chini vipigwe, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Ya. Weka ameni wewe. Na ndio maana nasema leo walivisha vitu vyao, na sisi tunavika nuru ya Bwana, tunavika nuru ya Bwana jina lako. Barikiwa mama, tunavika nuru ya Bwana jina lako leo, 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 leo.